Mnanipa support na mnaniheshimu na mko tayari kunisikiliza kwa lile ambalo nimepanga kulizungumza ili Watanzania waweze kufahamu na kuelewa. Na kwa kuthamini mchango wenu niendelee kuwashukuru kwa ukubwa huu ambao mmefanya kwa ajili yangu, na hakika kwa mwezi huu mtukufu inshallah Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi kwenye kazi zenu. Inshallah kila mnalolifanya basi liweze kufanikiwa. Na nimewaita hapa kwa kufungua ama ufunguzi wa duka langu la michezo la vifaa vya michezo ambalo linaitwa Air Manula Sports Store. Na mnafahamu namna gani nimeweza kuelezea namna Air Manula lilivyopatikana na limekuwa jina maarufu zaidi nchini na nje ya nchi, na kwangu imekuwa ni trade name, ni jina la biashara ambalo naona kwa umoja wenu ambao mmejitokeza kunisupport na namna ambavyo Watanzania wameendelea kunisupport, na kama nitatumia fursa hii basi nadhani itakuwa ni jambo jema kwangu. Lakini mimi binafsi nimeweza kufungua duka hili la michezo kwa sababu mimi ni mwanamichezo, lakini pia achilia mbali kuwa mwanamichezo, kama nchi yetu imekuwa na changamoto ya kuwa na vifaa ambavyo vyenye ubora, na mimi kwa kulifahamu hilo nimeweza kufungua duka hili ambalo lina vifaa bora ambao nitauza jezi, mipira, viatu na casual kama mnavyoona. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya suluhisho zuri kwa wanamichezo ambao tunapata changamoto ya kuagiza vifaa nje mara nyingi ili kuweza kuvitumia hapa nchini. Lakini saizi utakuja hapa Air Manula Sports Store utaweza kununua mpira, viatu, jezi kwa timu mbalimbali na watu wa riadha na michezo mbalimbali vinapatikana hapa dukani kwangu. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania, nawakaribisha wapenda soka, wana michezo mbalimbali, karibuni Air Manula Sports Store kwa kujipatia vifaa vya michezo.
Kuna maswali?
Location haijataja.
Yes, duka langu linapatikana Morocco, Kinondoni Morocco, na hapa ili ni jengo maarufu ni Queens and Kings Gym. Ili jengo ni maarufu sana hapa. Kwa hiyo ukifika hapa Kinondoni Morocco, nadhani ni rahisi zaidi kufika, wala hapahitaji mzunguko mkubwa.
Manula, tumeona wachezaji wengi sana wanakimbilia kwenye biashara ya kuuza vifaa vya kimichezo. Nini zaidi huwa TN huko kwenye kuuza biashara ya michezo, vifaa vya kimichezo na si biashara nyingine?
Nadhani ni tuko wachache, sio wengi. Tuko wachache, na ukiangalia kwa sisi ambao tumecheza mpira, nadhani inaweza nikawa mimi na kaka zangu wengine ambao nao wanafanya hivi, lakini kwa wana michezo nadhani tuko wachache ambao tumeweza kufungua maduka ya namna hii. Kwa hiyo lakini nadhani ni engo ambayo tunaijua changamoto zake, na kama nilivyosema tumekuwa tukipata changamoto sana kupata viatu ambavyo vyenye quality nzuri, pia hata jezi zenye quality nzuri, tumekuwa na changamoto hiyo. Kwa hiyo ukiangalia casual wear, bidhaa ambazo ziko hapa ziko bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo inaturahisishia sio na michezo ambayo tunapenda kuvaa vile vitu ambavyo vyenye ubora kuvipata nchini kwetu kwa urahisi. Maana kuna vifaa vinapatikana vingi vya michezo nchini, lakini sio kwa ubora ambao sisi kama wana michezo wakubwa tunapenda kuwa navyo.
Manula, umefungua duka la vifaa vya michezo, labda tutarajie kuona jezi za timu za ligi kuu zitakuwepo, kwa maana za timu zote, kwa maana Simba na Yanga.
Of course lengo ni ila kufungua ile duka la halichagui kabila, dini wala itikadi za timu. Ili duka liko kwa ajili ya michezo, kwa hiyo kutakuwa na aina zote za jezi ambazo zitauzwa humu ndani. Yeah.
Sawa, ukizungumzia jina la Aishi Manula ni miongoni mwa majina makubwa au ni miongoni mwa jina la makipa wakubwa ambao wanapatikana nchini. Kwa maana hiyo huenda watu wakaogopa kwa bei ambazo zipo dukani kwako, labda watoe wasiwasi. Jezi zako zipo kuanzia bei kiasi gani na kuendelea, ili watu waone ni sehemu sahihi kwa watu.
Yeah, bei zilikopo humu ni bei rafiki na Mtanzania wa aina yoyote anaweza kununua. Kwa hiyo mimi nawakaribisha. Ni kweli ukubwa wa jina langu ni kubwa, lakini bei ni bei tu ya Mtanzania. Kwa hiyo atakapofika dukani nadhani atajionea na atakubaliana na mimi ninavyosema ni bei ya kawaida sana ambayo ipo.
Aishi, wewe ni moja kati ya mafootballer nchini ambao mnapambania sana fursa. Unafanya matangazo na kampuni mbalimbali. Leo umezindua duka letu hapa la vifaa vya michezo. Na mimi nitakuwa wa kwanza kujipatia bukta hapa.
Lakini swali langu ni kwamba unawaambia nini wana michezo wengine hususan wa wachezaji wa mpira wa miguu kuhusiana na kupata fursa kama hizi, kuanzisha fursa kama hizi au kupata matangazo mengine? Wengi wanakuwa hawapati sana tofauti na wewe, nini wafanye kuhakikisha wanapata hizo?
Yes, kikubwa unapopata fursa na haja ya kuitumia vizuri, na nadhani Watanzania wengi wamekuwa mashahidi kwa sisi wa michezo. Aidha baada ya kumaliza karia yetu ya michezo huwa tunakuwa tuna maisha tofauti na vile ambavyo Watanzania wengi wanatarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo kwangu cha kuwashauri au mimi ambacho nimekiona ni kwamba unapokuwa kwenye tasnia ama unakuwa kwenye michezo, kipindi ambacho unacheza na unajipatia kipato, hicho ndo kipindi sahihi cha wewe kuweza kufanya hizo biashara yoyote. Inaweza isiwe ya vifaa vya michezo, ikawa biashara zingine unaweza ukafanya kwa sasa, kwa sababu ndo ni muda sahihi wa mwanamichezo kufanya kila kitu ambacho unahisi kitakuwa chachu kwenye maisha yako kwa ajili ya kujiongezea kipato, ili tunapomaliza karia yetu ya mpira, basi unakuwa huko kwenye mwendelezo na sio ukimaliza ndo utafute nini cha kufanya. Kwa hiyo cha kuwashauri, tuendelee kujituma, tuendelee kufanya kazi yetu vile ambavyo tunapaswa kufanya ili tuweze kufungua mianya kama hivyo, kuweza kupata barozi mbalimbali kutoka kwenye makampuni mbalimbali, na ili kuwa barozi au watu wao kuweza kuwekeza kwako, kuna vitu ambavyo lazima wavione kutoka kwako, na licha tu kuwa na performance nzuri uwanjani, lakini the way ambavyo unaishi nje ya uwanja na tabia yako kwa ujumla.
Jina la Aishi Manula lilikuja kutokana na fomu yako kwenye pitch, lakini bahati mbaya tuna magolikipa ambao huwa hawakai muda mrefu kwenye kiwango kile, tofauti na wewe ama na Juma Kaseja. Unadhani nini kinachangia ama nini kimefanya Manula kukaa kwenye piki kwa muda mrefu?
Yes, kubwa uwepo wangu mpaka sasa nadhani ni kama nilivyosema, performance uwanjani, lakini pia kuwa na nidhamu ya kuishi nje ya uwanja. Nadhani hivyo ndio vitu vya msingi, kwa sababu mazoezi peke yake hayatoshi au nidhamu ya nje ya uwanja peke yake haiwezi kutosha, lakini vyote kwa pamoja vinaweza kukufanya wewe ukawa bora. Kwa pamoja vimeweza kunifanya nikawa Aishi Manula.
Mashabiki wa Manula wanaiona afya Manula kupanda na kushuka. Ungeambia tatizo ni
Sorry, mzuri. Jamani samani, sizuii, lakini nimeagizwa na jemedari niongoze, na akaniambia nisiruhusu maswali ya kutoka nje ya duka. Samani, lakini yani mimi natamani kusikia nje ya hichi, ningetamani kusikia vitu vingine vya Manula, lakini kwa sababu nimeagizwa, nimeomba ni control. Kwa hiyo simbani mtu, lakini tuulize maswali yanayotokana na hapa.
Lugano twende.
Manula, wewe ni mmoja kati ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini nyuma ya mafanikio yako kuna management, na wachezaji wengi wa Kitanzania hawana watu ambao wanawasimamia.
Naam brother.
Pengine ungepata uelewa kidogo wa jinsi ambavyo unanufaika na kuwa na management ambayo iko nyuma yako katika kuongoza kufikia mafanikio yako.
Yes, jambo la msingi na la muhimu ni kwamba unapokuwa na watu sahihi waliokuzunguka inakusaidia kukujenga kiakili, inakusaidia kukujenga kwa namna gani unapaswa kuishi na jamii, namna gani unapaswa kuishi kwenye jukumu lako, hasa sisi kazi yetu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo tunapaswa kuishi kama wachezaji, lakini tunapaswa kuishi pia kama jamii. Kwa hiyo unatakiwa kofia zote hizo uzivae kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi binafsi nimekuwa miongoni mwa watu ambao nazungukwa na watu wengi mno. Na hilo wimbi la watu wengi ambao wananizunguka, namshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa ni watu sahihi sana kwenye maisha yangu, na hilo nimekuwa ni mtu ambao namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kunipa watu wengi ambao wananizunguka ambao wamekuwa wakiwa na mitazamo chanya zaidi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nadhani wengi tunakwama pale tunapokuwa watu wanaotuzunguka wanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo naweza kuwashauri vijana wenzangu ni kwamba wahakikishe wanakuwa na watu sahihi, na pindi ambapo inaweza katokea wakapata kuwa na watu sio watu sahihi kwao, basi kuna haja ya wao kuweza kujitafakari na kuona namna gani bora wanaweza kufanya, kwa sababu hiyo itakuwa ni jambo zuri kwao, kwa sababu itakuwa inawasaidia kuwajenga kiakili, na hata pia nje ya football kuna maisha mengine ambayo tunapaswa tuishi kama watu wa kawaida.